Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Unajua uzuri wa Ngome, kuanzia makocha wote wote wenyewe wamepigana. Ukichukulia kama kuna kocha mmoja sasa hivi amestaafu, anaitwa Yomba Yomba, amestaafu sasa hivi, nadhani alikuwa ni askari amestaafu. Kwa hiyo unakuta mabondia, makocha walikuwa mabondia. Kwa hiyo timu ya Ngome lazima itafanya
Na wewe Mzonge unamjua mzuri kwa sababu alikutrain kwenye pambano lako dhidi ya,
vizuri sana, vizuri sana. Ni bondia ambaye ameshiriki mapambano ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania vibaya mno.
na kama mwalimu pia alikusaidia.
Kwa hiyo ni kocha ambaye tunamheshimu na timu nzima naiheshimu ya Ngome.
Haya, sawa, tayari shughuli hiyo, twende moja kwa moja kwa Jacob Mbuya kwa sababu bondia Mussa Chitepete tayari yupo na bila shaka anaitwa bondia mwingine ambaye naye pia amefika tayari kwenye lingo, huyu hapo Urio.
SALVATORY URIO, blue corner. Pambano ni la Super Water raundi 6 ambalo mwamuzi wakati ni Mohamed Mganza akisaidiwa na majaji Josmo Mlundwa, Teresia Kapinga na Anthony Ruta.
Protector cap. Okay, vua hiyo. Vua plova.
Haya, pambano hilo
Ndio. Refari wenu Mohamed Mganza. Natumia maneno matatu kwenye ringi. Sawa? Neno la kwanza box, ina maana unapigana. Break, unarudi hatua moja nyuma, unaendelea kupigana. Stop, nisikilize mimi, usiendelee, usipigane. Sawa sawa? Mpaka usikie agizo kutoka kwangu. Natumaini mme training za kutosha, sintoruhusu love punch aina yoyote. Nyuma ya kisogo, chini ya mkanda, kiwiko ama teka. Nikihisi na ukata point au nakata pambano. Sawa? Nawatakia mchezo mwema, touch glove.
Kazi ya wanaume inaanza hapa katika uwanja wa Majimaji.
kwa msisitizo wa raundi ya kwanza, referee akiwaambia kwamba sitakuwa na utani wa namna yoyote ile kwa mtu yoyote ambaye atakuwa akivunja zile sheria za mchezo huu wa masumbwi.
Mussa Chitepete pamoja na SALVATORY URIO, blue corner.
Huyu ambao unamuona mwenye bukta nyeupe ndio Chitepete, lakini huyo mwingine ni Urio mwenye bukta nyeusi. Hebu kuambia kwamba hapa anapatikana ni boxer mwenye uzoefu na Urio yeye hajamzidi uzoefu Chitepete.
Naam, na kwa faida ya watazamaji wetu, hii ni fight ya kwanza ya SALVATORY URIO kwenye ngumi za kulipwa. Kwa hiyo ni debutant dhidi ya mtu ambaye tayari ana experience kubwa sana ya kupigana kwenye ngumi za kulipwa ambaye ni Mussa Chitepete.
Musa akijaribu kurudi nyuma, lakini akicheza zaidi na jabu yake kupitia mkono wake wa kushoto, lakini akiendelea kama kuvizia hivi, kutana na counter hiyo, ingawa ikukaa vizuri, jabu inatoka, akiendelea akikwepa vizuri pia, lakini vile vile Urio akimweka mbali kwa sababu anajua lazima Chitepete atakuwa akiingia zaidi ndani na mimi nitatumia urefu wangu, lakini sioni ile mipango ya namna ya urushaji wa ngumi kwa upande wa Urio Dula.
Naona bado novice kidogo. Kama ni mechi yake ya kwanza anacheza, lakini tunamuona mtu ambaye amejikunja, hajakaa ni kwa box. Unaona hiyo Mussa Chitepete amekaa kiboxa, sema hajapata target. Sema huyu hapa, huyu kidogo bado novice, lakini tumwombee Mungu aendelee kupambana na yeye. Lakini mimi naomba Mussa Chitepete akipiga makonde makali.
Mussa Chitepete akiendelea kushambulia. Mussa Chitepete akiendelea kushambulia na mashabiki wakiendelea kufurahia zaidi na kuinuka juu na kumpigia kelele kwamba endelea kushusha hiyo left jab huku ukiendelea kuitumia right yako vile ambavyo inahitajika. Lakini vile vile Urio anasema bado sana. Bado sana. Hii ni raundi ya kwanza tu kati ya zile sita ambazo tunapaswa kupigana. Bado yupo Mussa Chitepete anakuja na kutoka, anaingia na kutoka. Nini ambacho unaweza kuzungumza Aidan Mlimila?
Naam, nilichokiona kwa SALVATORY URIO mpaka sasa pengine uoga. Ukiangalia muda mwingi anachezea kwenye safe zone. Safe zone ni ile eneo ambalo ukisimama haupati mpinzani wako. Ukiangalia hapo ngumi zake nyingi ambazo anarusha zinaishia hewani, kitu ambacho pia sio kizuri kwa sababu kadiri ambavyo una miss punches ndivyo ambavyo pia unatengeneza uwezekano wa wewe kuchoka.
Oh!
Ukiangalia hapo ngumi nyingi anarusha lakini zinaishia hewani kwa sababu amekuwa muoga muda mwingi anacheza kwenye safe zone, kwenye zone salama ambayo hauwezi kumpata mpinzani wako, kitu ambacho nadhani kama Chitepete akituliza tu akili kidogo, hii ni fight ambayo bado naona Inaweza ikaishia njiani kwa Musa kuweza kushinda hii fight, kwa sababu sioni kama kuna kitu kikubwa ambacho Salvatore Urio anaweza akakileta kwenye hii meza siku hii ya leo.
Pamoja na yote, kama akijitahidi zaidi Salvatore Urio, inaonekana pia punch yake ina ujazo kwa kiasi chake, na hivyo Chitepete anapaswa kuendelea kuwa makini zaidi. Lakini kwa upande, oh, hiyo hapo kama nilivyotoka kukwambia imefika right hook moja ambayo imefika kwenye kidevu.
Ni kweli.
Nimekuambia Urio kwamba inaonesha ana punch nzito Dula.
Ana panchi nzito, alafu anapiga makota akiwa mbali. Kwa hiyo Mussa Chitepete kwa sababu yeye ni mzoefu na yeye ni mkazi wa Ruvuma hapa Songea, na vile vile ametukaribisha sisi.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Kwa hiyo awe makini sana, kwa sababu huyu jamaa kama hajawahi kupanda ulingoni, hii ndo mara ya kwanza.
Habibu Pengo na Saidi Mkoa wajiandae.
Atalipiga kota kota, Mussa Chitepete atalala chini, itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mimi namuomba tu Musa yawe makini sana ukicheza na Wama Novice.
Habibu Pengo na Saidi Mkoa wajiandae.
Right hook ilifika ile. Nini ambacho unaweza kutoa tathmini yako Eden kwenye raundi hii hapa ya kwanza?
Yes, nafikiri ni fight ambayo mpaka sasa bado sidhani kama kutakuwa na kitu kikubwa sana kwa Urio. Moja kati ya mambo ambayo nadhani sasa Musa aanze kuyafanya kuanzia raundi ya pili, ni aanze kushambulia kutokea kwenye angles, maeneo ya pembeni. Ukiangalia amekuwa anapigana akiwa amesimama mbele, ni kwenye mstari ulionyoka na mpinzani wake.
Na naona anategemea zaidi jab,
Wakati mpinzani wake na mpinzani wake sio mzuri kwenye kumove, so aanze ku attack kwenye angles, yani awe akipiga jab ana move kulia ama kushoto, anapiga anamshambulia kwa sababu target ama mpinzani wake sio mzuri kwenye kumove, yani amove.
Wasaidizi nje ya ulingo.
ambao katika kuhama anaweza kukutana kwamba akacheza vizuri na kidevu cha mpinzani wake.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Naam.
Haya, raundi ya pili hii, huyu hapa ambaye unamuona mwenye bukta nyeupe kwa mara nyingine, huyo ni Chitepete, bondia kutoka hapa Songea, lakini vile vile Urio. Nini ambacho anasema Dula?
Huyu leo ndo lompa zawadi Meja Semunyo ya mbuzi. Ndio huyu Mussa Chitepete.
Sasa hapa hakuna mbuzi tena. Haya, Chitepete akiendelea kurusha combination zake akijaribu, lakini vile vile mimi nitaendelea kumwambia kwamba kama ananisikia kuna yake ananisikia kwamba Chitepete inabidi awe makini zaidi, kwa sababu inaonesha pamoja na Urio kumshambulia, lakini ngumi zake hazijawa na madhara makubwa sana, lakini zikifika ngumi za Urio au zile punch kwa Urio kwa upande wa Chitepete, unamuona kweli anatepeta au ina madhara.
Kurusha makota, yes. Ina madhara, inakuwa ina madhara, ni kweli. Yes.
Naam, na ukiangalia
Hata hapa Chitepete atakuwa afunge gadi, yaingie tu ndani. Akimpigia ambush mbili tatu huyu anaacha kwa sababu tunaona bado muoga.
naam, na ukiangalia hataki kupigana. Sasa ukiwa unapigana dhidi ya mtu ambaye hataki kupigana, mlazimishe, mforce, yani force, usimpe space.
Mlazimishe yeye mpigane, yes.
Sasa kosa ambalo Musa anafanya, anampa space mpinzani wake na ana enjoy kwa sababu ukiangalia hapo muda mwingi anakaa kwenye safe zone, yani kwenye zone anakaa mbali sana na mpinzani wake, hataki kupigana.
Anakaa mbali.
Mlazimishe, ingia ndani, anza kupiga tumbo, panda juu, shambulia juu. So mimi nafikiri akiendelea kufanya hivi Musa, hii ni fight ambayo itafika mwisho, lakini kama akimlazimisha akianza kuingia ndani, kuchezea ndani, hii ni fight ambayo nadhani ni nyepesi sana kwa Musa.
Musa amekuwa ni mzuri sana kama hivyo, amekuwa ni mjanja kwenye macho, anarudi nyuma, lakini vile vile akimwangalia Urio namna ambavyo amekaa. Urio akiendelea kunufaika na H yake na akirusha punch zake kutokea mbali, huoni jab, huoni hook, huoni ngumi nyingine yoyote ile zaidi ya kuona kwamba ni ile ndo anasema kwa makota kota
Makota kota, lakini pia yani ninachokiona kwa Salvatore Urio, sio mzuri sana kwenye kupiga combination na ngumi zake nyingi, yani ile pattern ya ngumi zake inatabirika.
Makota kota.
Kwa hiyo ni kama anategea Sunday punch. Sunday punch ni ile ngumi ambayo moja ikitua usiku mwema. Ukiangalia hapo ni kama anajitega, yani ukiingia kwenye punching range anakutupa.
anakupa.
Yes.
Ndio maana anasema kwamba pengine anajiamini kwa sababu labda ana punch nzito zaidi ambayo anaamini kwamba ikimkuta sawa sawa Chitepete pengine itakuwa ndio hiyo. Bye bye. Lakini huyo hapo Chitepete akiendelea kushambulia round hii ya pili, Chitepete na wakazi wa hapa wakiendelea kufurahia zaidi.
Hata shida ya Chitepete, umeona pale yule mtu afika sehemu analewa, anapiga panchi moja hivi kwenye gari alafu anarudi nyuma. Piga ya kwanza, piga ya pili, ingia ndani.
Chitepete akiendelea kumshambulia, Chitepete akitupa makonde, Chitepete akirusha hook, watu wakishangilia wakiibuka na shangwe, akiendelea kumshambulia Urio. Urio yeye pia akijaribu kutafuta pa kutokea, lakini Chitepete amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kukata ring na kuendelea kumfuata zaidi Urio. Watu wanashangilia sana hapa uwanja wa Majimaji Songea. Stop. Hiyo hapo. Oh. Aidan Mlimila.
Naam, uwanja sasa unapendeza.
Yes, nafikiri ni fight ambayo kama Chitepete angekuwa mzuri kwenye kufanya follow up, hii ni fight ambayo pengine ingeishia njiani, lakini ukiangalia alikuwa anampiga ngumi moja moja na anapumzika, kitu ambacho ni kosa.
Salvatore Urio
Yani kama angekuwa ni mzuri kwenye kufanya follow up, unaingia unampiga ngumi nyingi, na sana hii ni fight ambayo pengine ingeweza kuishia kwenye hii round iliyopita.
uwanja ndani ya uwanja wa Majimaji. Habibu Pengo jiandae pamoja na Saidi Mkoa. Second Habibu Pengo anaitwa meza kuu.
Second wa Lupengo unaitwa meza kuu.
Haya, angalia mambo jinsi yalivyokuwa hapo.
Ndio kwanza kazi zinaanza hapa katika uwanja wa Majimaji Songea,
Chitepete akijaribu kutumia karibia ngumi zote, hook hiyo ambayo haikufika sawa sawa, hiyo hapo.
Unaona hapo alikuwa anapiga ngumi moja moja, yani alikuwa sio mzuri kwenye kufanya follow up, anapiga ngumi moja anapumzika.
mkoa wa Ruvuma.
Kitu ambacho kilikuwa ni faida kwa Salvatory kwa sababu akawa anapata nafasi ya kurecover. Ile kama angekuwa anafanya follow up anamlazimisha ngumi nyingi, pengine hii ni fight ambayo naamini ingeweza kuishia njiani kwenye hiyo round ambayo imepita.
Haya, angalia kwenye kona yako hiyo ni nini tu hapo? Wanafanya nini hapo?
Hapo inaonekana kabisa Mussa wanamnyoosha kidogo yanyooke, lakini ye inakuwa asilimia nyingi ni upepo unakuwa unakaribia kutoka.
Saidizi nje ya ulingo.
Lakini hii fight mimi naungana na ndugu yangu hapa Aidali kwamba Mussa anapiga ngumi anatoka nje.
Aidan
Hata anapiga ngumi imemnasa bondia. Endelea humo ndani kupambana. Inaweza pambano ikaisha. Hata anapiga ngumi anarudi nje.
rusha makonde mfululizo.
Kwa anabaki
Naam, yeah. Kwa ikawa ni faida kwa mpinzani wake, akawa anapata muda wa kurecover.
anapumzisha.
Mbona kama kuna kitu nimekiona cha tofauti kutoka kwa Urio, ni kama mikono imefunguka, amerusha ngumi zilizochangamka, yani zile mfululizo mfululizo. Na raundi hii ya tatu ambayo naishuhudia, pengine inaweza ikawa tukashuhudia kitu cha tofauti zaidi hapo. Ni tupa ni kutupe kwa pande zote mbili. Ni ama Urio tayari amekwisha mzoea Chitepete na anahitaji, anaona kwamba anaweza nikafanya kitu. Aidan.
Ya, unaweza kuwa uko sahihi, lakini bado sidhani kama ni hivyo, na pengine nafikiri hawa pengine hiyo dakika moja ambayo ameipata ni kama imemsaidia kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida. Ndio maana ukiangalia raundi hii ni kama energy imerudi kiasi fulani. Kwa nafikiri ile leo dakika moja ya mapumziko imekuwa na faida kwake ya kuweza kumrejesha kwenye fight.
Haya, bila shaka una enjoy hapo ulipo ama uko nyumbani, lakini rafiki zangu wale kwenye mabanda umiza mbalimbali, najua hili ni eneo lenu la kujidai. Na kwenye bwana, kuna moja kati ya eneo ambalo tulipita hapa Songea, pambano ambalo liliandikwa pale kwenye ubao, akiandika kwamba Karim Mandonga dhidi ya Shaban Kaoneka, kuonesha kwamba ni pambano ambalo watu wanalipenda zaidi kuliko hata lile la
Unaambia kuna mtu mmoja tu Ujugu Arena. Shabani kaoneka.
Naam.
main card.
Naam.
Haya, najua unalisubiri sana hilo, lakini kwa sasa hebu lishuhudie hili kati ya Chitepete huyu ambaye mwenye bukta nyeupe, kelele za mashabiki au zile shangwe ambazo wanapiga wakifurahia kuona watu wanarushiana makonde wakionyeshana kazi, na speed ya ile kasi tofauti na raundi ya kwanza na ya pili. Kwenye raundi ya tatu wote ni kama wanaendelea kusomana. Aidan,
Naam, ukiangalia Urio anajaribu kutumia jab, lakini jab yake inaishia njiani, ni jab ambayo haitui, inaishia njiani, na bahati mbaya sana ni Mussa ni kama amekuwa muoga, yani kama angekuwa mjanja, yani aikatae hiyo jab, aingie ndani abaki humo humo, kwa sababu Salvatory hataki kupigana.
Muoga naye kuingia.
na mi kwangu wote nawaona kwamba wanakosa ubunifu wa kutumia aina tofauti tofauti za ngumi ambazo tunazijua.
Ya, unaweza kuwa uko sahihi kwa sababu ukiangalia kwa mfano kwa Urio, ngumi zake kubwa ni hiyo jab na close, jab na close. Kwa upande pia wa Chitepete amekuwa akitumia jab sana, mara chache akiingia kwenye punching range, ndio unaona anatumia pia close kama hivyo au overhand light kama vile, lakini bado ninalia na Mussa kwa sababu hii ni fight ambayo kwa jinsi ambavyo ninamuona mpinzani wake, bado iko ndani ya mikono yake, lakini bado anaendelea kuiacha.
Mussa ni kama amekosa tena, tuseme amekosa maarifa ya kuona namna gani hasa ya kulimaliza pambano.
Mama Plan B, plan C Mussa
Abdallah.
Raundi ya tatu imemalizika.
imekataa. Wakati mechi mimi naungana na ndugu yangu hapa, hii mechi ilikuwa takiwa iishe raundi ya pili au ile ile ya kwanza, lakini Mussa mwisho wa siku mwenyewe anakaa mbali, naye anataka apigane kama anavyopigana yule.
Naam.
Kumbuka yule ndo kwanza mechi yake ya kwanza, yeye anarusha tu makota. Na hii mechi Mussa asipokuja kuangalia inakuja kuwa ngumu kwake. Watawapa kazi majaji kuanza kujua nani kapata ngapi, nani kapata ngapi. Wakati hii mechi angechezea ndani, mechi ilikuwa kwake nyepesi kabisa yani.
Mussa Chitepete ambaye ana jukumu zito sana la kuwakilisha vema, kwa sababu pambano hili limemfuata hapa nyumbani kwake, na yeye ndio anaonekana bondia ambaye anawakilisha zaidi hapa mkoani Ruvuma, lakini hapa mjini Songea, yani yeye ndio bondia huyu hapo Chitepete ambaye tunamzungumzia. Yeye hapa ndo kama ile ishara ya mji huu wa Songea.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Raundi ya nne, raundi ya nne, je, kuna nini ambacho kitatokea?
Second out of the ring.
Raundi ya nne, je, kuna mabadiliko? Je, kuna zao zimewaambia nini hasa mabondia wote wakiwa kwenye neutral corner? Mwamuzi anasema au referee anasema haya, twende tuanze kupigana kama ilivyo kawaida. Je, Chitepete atasalia kwenye mchezo wake ule ule wa kushindwa kuingia ndani zaidi? Right hook ilikuwa imefika ile kwa upande wa Urio Aidan.
Naam, ilikuwa ni Ni hook ya mkono wa kulia, right hook. Ukiangalia moja kati ya kosa ambalo Musa anaendelea kufanya ni kukubali kufanya kile ambacho Urio anamlazimisha yeye kufanya. Urio anamlazimisha Musa achezee mbali. Ukiona hapo na yeye amekubali kuwa muda mwingi kuwa mbali, kitu ambacho kinampa faida Urio ambaye pia kama Musa angekuwa mzuri kwenye kukata ring, basi pengine ingekuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kumkamata Urio ambaye sio mzuri sana chini ukiangalia miguu yake.
Musa Chitepete anapiga combination. Mussa Chitepete ni kama amerudi kwenye round yake ya kwanza ya kutumia jab, lakini vile vile na right akiendelea kufanya zile follow up ya punches ambazo anazitupa, akirudia tena, akiendelea.
Naam. Naam, sasa hiki ndicho ambacho anatakiwa kufanya. Yaani mlazimishe, usimpe space, mlazimishe, mlazimishe.
Ni kama alimsikia Aidan Mlimila pamoja naye Dullah Mbabe kwamba endelea kurusha makonde mfululizo, rusha punch mfululizo, na mashabiki wakiendelea kushangilia.
Naam.
Ni kama Urio pia amepoteza ile dira au uelekeo.
Naam, sasa hiki ndicho ambacho Musa anatakiwa kufanya. Ingia ndani, then bakia umo umo. Yaani usimpe space kwa sababu Urio anapenda space, kuchezea kutokea mbali. Sio. Kwa hiyo punguza hiyo space, ingia ndani, anza kumshambulia, shambulia chini, panda juu, shambulia juu.
Haya, naona Chitepete anacheza pia na body punch, lakini vile vile akitafuta right hook moja pengine inaweza ikanasa kwenye kidevu, lakini Urio anasema sawa, mimi nitarusha hizi hizi ambazo mnaziita makotakota, lakini ikifika itakuwa imefika penyewe na inabidi uwe makini zaidi. Lakini imekuwa ni round ya nne ambayo Chitepete ametumia jabu yake nzuri sana ya mkono wa kushoto, lakini vile vile akiitumia right yake kwa kumnyong'onyesha zaidi Urio. Kumbuka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Majimaji, ikiwa ni kwenye Payback Night, na hili ni pambano la utangulizi na mabondia ambao wanapambana sasa ni huyo Mussa Chitepete dhidi ya Salvatory Urio.
Naam, na kosa kubwa ambalo bado Musa ameendelea kufanya ni kupigana kutokea kwenye mstari ulionyooka. Yaani kwa jinsi ambavyo Urio anacheza ingekuwa vyema sana kuanza kushambulia kwenye angles. Yaani asiwe anapigana naye akiwa amesimama naye kwenye mstari ulionyooka hivi. Kwa sababu opponent wake sio mzuri sana kwenye kutembea, ataki kwenye angles, yani ashambulie pembeni, lakini anacheza kwenye mstari ulionyoka, kitu ambacho bado kinakuwa ni faida kwa mpinzani wake.
Ukizungumza Lakini ukimwangalia Urio pia ni hasimami sehemu moja, labda ndio shida inakuwa hapo Aidan.
Ukiangalia pia sio mwepesi chini. Na kwangu mimi sidhani kama ana footwork nzuri sana. Yani ninachokiona pengine ni weakness kwa Musa kwenye kukata ring. Maarifa yake katika kupunguza ring, amini kupunguza ulingo, sio makubwa sana, ndio maana imekuwa faida bado kwa Urio.
Musa hii hapa mwishoni mwishoni Musa alikuwa anafanya nini?
Musa alikuwa anapiga bora twende tu, lakini haikuwa na
Dula.
Na mambo yanazidi kuwa mazuri, mambo yanazidi kuwa matamu ndani ya uwanja wa Maji Maji.
target hata moja. Yaani aliendaenda tu yeye mwenyewe alivyojichukulia yeye mwenyewe. Haijakuwa na target. Sasa hii ni mbaya. Bahati mbaya mtu akiwekea hata hapa kati kidogo hapo, unaweza ukajikuta unashangaa unapata knockdown hapo chini.
Je, mpo tayari kwa ajili ya Selemani Kidunda?
Kwa hiyo Musa yajaribu kubadilisha mchezo, na mchezo mimi na imani mchezo wake ni mmoja.
Je, mpo tayari kwa ajili ya Ismail gari ya tano?
Angefocus kama mwanzo alivyofanya kile alichokifanya raundi iliyoisha.
Nataka kusikia wangapi wanamsubiria Mandonga.
Alicheza ndani mwanzo mwisho, alimkimbiza na kweli alipata matokeo mazuri.
Usiku tutashuhudia burudani ya kipekee ndani ya uwanja wa Maji Maji.
Haya, sawa, ni tathmini hiyo ya Abdallah Paz Dullah Mbabe ambaye tuko naye leo hapa, yeye akitupa tathmini.
Endelea kupata burudani.
Huyu ni bondia mwamba kweli kweli, Abdallah Pazi Dullah Mbabe ambaye tuko naye hapa,
Rais wa Kizaramo.
rais wa Kizaramo,
Najua huko mwanangu Mzenga cha Kenge, mwana Romango, Kurui, Paraka kote wanamtizama sasa hivi.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Wanakufuatilia.
Wanatufuatilia, wanafuatilia na Azam.
Raundi ya nne tutegemee nini? Raundi ya tano tutegemee nini, Aidan Mlimila?
Nafikiri kama Musa akiendelea kufanya kile kile, basi tutarajie kuona yale yale ambayo tumeyashuhudia kwenye raundi zilizopita, lakini kwangu hii ni fight ambayo ninaona kabisa kuna fursa ya kuishia njiani. Yani bado sidhani kama kuna haja ya kuwapa kazi wakina Pendo Njau majaji kwenye kona, I mean kwenye ring side, kuweza kuamua hii fight ambayo naona kabisa iko ndani ya mikono ya Mussa Chitepete. Hii ni fight ambayo haihitaji kubox, yani hii ni fight ya kupigana, sio kubox. Yani mpinzani wake anataka kufanya boxing. Anamweka mbali, anajaribu kuscore kwa jab na close. Sasa yeye hataki kumwiga, yani hataki kumwiga mwenzake. Yes.
Mussa Chitepete akiendelea kushambulia wakati anajaribu kuelezea hapa Aidan Mlimila, Mussa Chitepete ni kama alimsikiliza hivi kwamba hautaki kubox, wewe endelea kurusha.
Naam. Naam. Pigana, yani apigane, asifanye boxing, apigane.
Haya, kuna wakati sielewi kitu ambacho anadhamiria kukifanya Mussa Chitepete, Ukiona kama anaenda, unasema kuna lugha ambayo unasema kwamba unaenda wangu wangu.
Inaitwa Kukuru Kankala hiyo.
Inaitwa hapo.
Kukuru Kankala.
Maneno leo mengi tutayapata kutoka kwa Dullah Mbabe.
Huyo ticha mmoja anaitwa ticha yangu Ugwa huyo. Tupo pale, unajua sasa hivi nipo kwa Mzee Kinyogoli pale.
Anasema
Niko kwa Mzee Kinyogoli Master pale ndo nipo pale mimi Blem Class pamoja na ticha Ugwa, kwa hiyo yupo hapa ndani sasa hivi.
haya sawa. Mussa Chitepete huyo mwenye bukta yake nyeupe, lakini huyu ambaye unaona rangi yake nyeupe hivi lakini bukta ni nyeusi, yeye ni Salvatory Urio ambaye yupo hapa akipambana, na hii ni pambano lake la kwanza Urio, lakini kwa Chitepete yeye ni mkongwe, shapambana na bondia wazoefu.
Mussa Chitepete kaifanya mechi iwe ngumu mwenyewe. Ilikuwa mechi raundi ile ya kwanza ya pili kwa inaisha.
Naam, ni kweli.
Unaongopa ndugu yangu. Yaani ilikuwa
Nyinyi mnapenda pambano liishe mapema, watu wanataka kupata burudani ya kupiga waone,
yani kwamba burudani mtu akilala chini kabisa ndio burudani.
ndio naitaka.
Yaani yeye ndio tunaitaka hivi.
Mabondia bwana wanapenda sana kuwapiga wao KO. Huyu Aidan na mwenyewe alipitia pitia kwenye ngumi, basi anapenda KO, lakini kwa wewe ambaye uko nyumbani unaona kwamba watu wapigane bwana. Mussa Chitepete kuna ngumi ambazo anarusha anakuwa anaruka na yeye mwenyewe ni kama anasindikiza.
Anaruka na inakosa power sasa. Ile ukifanya hivyo unakosa power kwa sababu power ya ngumi inakuja kwamba mguu ukiwa chini, ambapo ukipiga punch na mguu ukisogeza ndio inakuwa ina nguvu.
Naam. Naam.
Lakini wewe ukiwa umeruka utapata hapo stamina.
Naam.
Unakula
Yani punching power kwenye boxing inatengenezwa chini kwenye miguu. Yani namna ambavyo miguu yako imekamata canvas ndivyo ambavyo unakuwa kwenye nafasi nzuri ya kugenerate punching power kwenye mikono yako. Kwa hiyo kama una miguu ambayo imekamata canvas sawa sawa, basi inakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kuzalisha hiyo ngumi ambayo ina nguvu kwenye mikono.
Mussa Chitepete, na bila shaka yoyote anajua kile ambacho amekifanya toka raundi ya kwanza mpaka raundi ya tano, akiendelea kumtafuta, akiendelea kurusha punches pale akipambana kwenye kona, lakini sasa akiendelea kutulia na kuangalia, je, target iko wapi, ile jab yangu inaendaje? Akimaliza raundi hiyo hapo ya tano, lakini akitikisa kichwa hivi, pengine anaona kwamba nimetengeneza alama nyingi labda.
Of course ni fight ambayo tangu kengele ya kwanza ni Musa ndiye ambaye amechukua, ni Musa ndiye ambaye ana dictate, yani anaamua kila tendo la pambano. Yani akiamua tupigane, yeye ndiye ambaye anaamua tupigane. Akiamua tu box, yeye ndiye ambaye anaamua. Kwa ni fight ambayo so far iko kwenye mikono ya Musa, ndiye ambaye ana dictate tempo na pace ya fight. Yani yeye ndo anaamua tupigane, tufanye boxing, tupigane, tufanye boxing. So kwangu nafikiri ni fight ambayo mpaka sasa ni Musa ndiye ambaye amescore zaidi kuliko mpinzani wake Urio ambaye amekuwa muoga sana, muda mwingi anajaribu kuchezea kwenye zoni salama, yani kukaa mbali sana na kubox kutokea mbali, pia eneo ambalo pia hajawa bora sana kwa sababu ukiangalia idadi kubwa ya punches zake ambazo anarusha zinaishia njiani, hazifiki kwenye target.
Wasaidizi nje ya ulingo.
So Musa, hii ni fight ambayo bado ipo kwenye mikono yake, lakini kwenye boxing tunasema punch moja ama ngumi moja ina uwezo wa kubadili kila kitu.
Second out of the ring.
Haya,
Raundi ya sita na raundi ya mwisho ya mchezo.
raundi ya sita na ya mwisho kwenye pambano hili kati ya Mussa Chitepete dhidi ya Salvatory Urio inakamilika. Huyu hapo Salvatore pia ni kama pia punch yake ni kama imepungua nguvu hivi, labda baada ya kunyong'onyeshwa na kuwa muoga kwa namna ambavyo kumekuwa kuna mwendelezo kwa Chitepete. Referee anasema hapana, achaneni nyinyi, pigana hapo. Ndio kazi yetu kubwa ambayo tunahitaji kuiona, kumbatia pale panapobidi, lakini si mara kwa mara. Pambana.
Na ukiangalia kwenye hii fight Dullah na Gilbert, idadi kubwa ya punches ambazo zimetumika sana ni jab na cross.
Yeah. Hakika.
Kwa sababu mabondia wote wawili wanapeana nafasi. Sasa jab na cross ni ngumi ambazo zinakuwa effective zaidi mkiwa mmepeana space, lakini uppercut na hook ni ngumi ambazo zinatumika sana mkiwa mmesogeleana. Kwa hiyo hatujashuhudia uppercut na hook sana kwenye hii fight kwa sababu mabondia wamekuwa wakipeana space sana, kitu ambacho kinatoa nafasi kwa jab na cross kutumika sana kwenye hii fight.
Kwa kifupi ni kwamba hakuna bondia ambaye amemruhusu kumkaribia mwenzie kwa ukaribu, yani kuonana ile ana kwa ana na kutumika kwa ngumi za namna hiyo.
Naam.
Kwa hapa utaona jab kwa kiasi kubwa, utaona right hook, ndio ngumi pekee ambazo mara nyingi utaziona kwenye pambano hili. Na ukiangalia hapo kitu ambacho kinaonekana pia kwa Chitepete ni kwamba hana panchi nzito sana.
ana au hata ile hapa kajaribu kupiga hapa kati kama mara mbili hivi, lakini anazirukia.
Naam.
Sasa ile unazirukia ni hatari kwamba endapo ikitokea opponent wako hata akikupush hivi kwenye bega, kwa sababu umeruka unakopo chini haupo juu haupo. Kwa hiyo unakuwa unaelea, unaweza kujikuta unadondoka chini.
Yani
Kwa hiyo Mussa Chitepete yawe makini.
Musa Chitepete
Tusema kutokana na kakutana na bondia wenyewe ndio hivyo.
Mussa Chitepete anapandishwa midadi sasa na mashabiki hapa.
Tuko nyumbani.
Watu wanasema Musa, Musa, Musa.
Yuko nyumbani hapa.
Ukiwa nyumbani ndio raha hiyo.
Home, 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 sio home bwana.
Nilikuwa nataka niongezee hapo kwa Dullah Mbabe. Uppercut ni ngumi hatari sana kwa mpinzani, lakini pia ni ngumi hatari sana kwako kwa sababu ni ngumi ambayo ni rahisi kuwa countered na mpinzani wako. Ndio maana huwa tunafundishwa uppercut utumie ukiwa umejiridhisha juu ya usalama wa mazingira. Ni kama mazingira sio salama, uppercut sio ngumi sahihi kuitumia kwa sababu uppercut, ili upige uppercut lazima ubend kidogo. Kile kitendo cha kubend kinakuexpose wewe kwa counter punching. Kwa hiyo uppercut itumie ukiwa umejiridhisha juu ya usalama wa mazingira kwako wewe.
Issue ya uppercut inatumika kwenye mazingira mawili.
Naam.
Aidha umepiga jab au unakuja unapiga uppercut kwa maana Aidha basi umeachana na ngumi, umeikwepa unapiga uppercut na left hook yake.
Naam. Naam.
Lakini kwamba uppercut unavyokwenda kupiga kama anavyopiga Musa, anakwenda tu uppercut kupiga.
Anaitanguliza uppercut. Kitu moja ni kosa. Uppercut huwa inafundishwa kuitumia nyuma ya jab, tanguliza jab
Yaani manake
Jab alafu uppercut.
then ingia na uppercut. Uppercut hautaki kuitanguliza peke yake.
Yaani yeye Musa kabla hajatumia jabu, yani anaenda moja kwa moja na
Anaingia na uppercut. Sasa hiyo ni hatari.
Enda na uppercut,
Ni rahisi kuwa counter na counter punch. Ni rahisi sana sababu unakuwa uko wazi.
Na yani kwa juu usipigwe ngumi kali, hata ukiguswa kidogo.
Mwisho wa raundi ya sita na mwisho wa pambano.
Haya, raundi ya sita na ya mwisho imekamilika. Pambano hilo limemalizwa kwa raundi zote, pengine furaha zaidi kwa Salvatory Urio ambaye ni pambano lake la kwanza dhidi ya bondia mzoefu. Huyu si mwingine bondia ambaye kwa hapa kwa hakika ndio ambaye anawika zaidi. Huyu si mwingine ni Mussa Chitepete. Majudges wanasema nini au wanaeleza kitu gani hasa? Tunawasubiri kwa matokeo yao, lakini kwa macho yetu sisi hapa pia tumeona na kuzungumza kwa kiasi kikubwa. Unaweza kuweka utabiri wako, lakini hatusubiri wenyewe majaji wanasemaje. Wakati mwingine mchezo wa masumbwi huu unakuwa ni kama uko kizani hivi, unashangaa tu, wewe umesema hili, kumbe judges wamezilinda zile alama 10 kwa namna yake.
Mchezo kwani kwa mfano kama wewe hapa sasa hivi ulivyoangalia hii fight, nani kashinda?
Kwa mimi jaji tena.
Kazi bado inaendelea hapa katika uwanja wa Majimaji.
Twende moja kwa moja kwa Jacob Mbuya.
Bado fight ni nyingi, bado fight za kutosha za burudani tutaziangalia hapa hapa.
Bado tutaelekea pale kwa Jacob Mbuya, lakini kwa sasa angalia hapo wakiwa wanasubiri, naangalia sijui anaelekezwa nini na referee wanapigana mchezo wao pia tayari kisubiri nani hasa
Salvatory Urio dhidi ya Mussa Chitepete. Leo hii tutashuhudia hapa mshindi nani. Tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji wote watatu.
ambaye ameibuka bingwa usiku huu hapa. Ni nani hasa ambaye anaibuka bingwa? Je, ni kulinda heshima ya ardhi ya Majimaji ambayo ni ardhi ya mashujaa kutoka kwake Mussa Chitepete ambaye ni mwenyeji ama Urio.
Hata leo mimi nilikaribishwa hapa kuja kushuhudia pale, nilipewa katiba ya nchi ya Tanzania, nimepewa leo.
Umeisoma?
Kutoa sio shida.
Matokeo kutoka kwa majaji wote watatu ninayo hapa.
Lakini nikwambie pambano ambalo linafuata.
Jaji namba 1 Josmo Mlundwa ametoa 60 kwa red corner, 54 kwa blue corner. Jaji namba 2 Teresia Kapinga ametoa 60 kwa red corner, 54 kwa blue corner. Jaji namba 3, nataka kusikia huko kwenu. Jaji namba 3 Anthony Ruta ametoa 59 red corner, 55 blue corner. Mabibi na mabwana, ni Mussa Chitepete.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.